Mungu hahangaikie titre za wanadamu. Titre za wanadamu zina importe peu mbele ya Mungu, hazifai kitu mbele za Mungu. Na kanisa ya Kristo ni familia. Titre zetu hazifai kukuya mbele kuzidi uhusiano na upendo wa undugu. Hii ni familia ambayo hata baba mzazi mwenye alikuzaa anaitwa ndugu yako katika Kristo. Hata mama mwenye alikuzaa kama ameokoka anaitwa dada katika Kristo. Kwa sababu gani? Titre na fonction zetu, malgré ma titre na mafonction zetu, sie wote tuko kaka na dada katika Kristo. Ni familia. Mbele za Mungu tunaitwa wana wa Mungu. Mungu haezi ona fulani na kumuita mfonction yake mtitre fulani, hapana. Anatuona sie wote kama watoto wake. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba wale ambao walikuwa wanaonekana kama cheo, mimi ile cheo yao haikunionyesha kitu paske wote kwangu ni watu wa moya. Paul alikuwa na comprehension ya yulu. Akaona ati fulani ni apotre, fulani nani, archbishop ama nani, bote aliwaona kama ndugu katika Kristo. Ninaomba wakati ambapo kanisa itarudi hapa kwa hii msimamo ya kuona ya kwamba sisi sote tuko wandugu tu. Hata kama Mungu amekuita kwa huduma fulani na kupatia function fulani, lazima uelewe ya kwamba uko ndugu.